Habari gani mwanafamilia wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekia Mutewele. Siku ya jana Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe alitangaza rasmi kwamba atakuwa na ziara ya kuelekea pale Hanang ambapo mafuriko yalikuwa yametokea na kuangalia wale majeruhi ambao walikuwa wamepata dhuruba ya mafuriko pale Hanang. Sasa kile ambacho kimetokea pale kusema kweli hajapendezewa nacho Freeman Mbowe. Kumbuka siku ya leo pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kufika pale na amesikitishwa zaidi kuhusiana na kile ambacho kimetokea pale Hanang, na akawa amewaambia wale ambao wamejeruhiwa kwamba yupo pamoja nao na serikali itaendelea kuwaunga mkono na kuendelea kuwasapoti wakiwa pale katika majeruhi ambao wengine wamewekwa kwenye shule za sekondari na msingi, lakini pia wengine wamewekwa kwenye upande wa misikiti na sehemu ambazo ni nyumba za ibada. Sasa Freeman Mbowe baada ya kufika pale akaweza pia kuonana na baadhi ya viongozi. Licha kuonana na viongozi pia akaweza kutembelea baadhi tu ya sehemu ambazo zilikuwa ni za kuweza kuangalia ama kushuhudia yale mafuriko namna ambavyo yamefanya kazi pale Hanang, ambayo yamekuwa ni chanzo cha mlima Hanang kuwa na miamba dhoofu, ikiwa kwamba ni takriban ya watu sasa 72 ambao wamefariki dunia, lakini pia majeruhi wakiwa ni zaidi ya 100 ambao wao pia wameweza kupata majeruhi. Sasa kuna mambo manne ambayo Freeman Mbowe ameweza kuyaandika kupitia mtandao wa Twitter. Zamani kunafahamika kama Twitter, lakini siku hizi unafahamika kama X. Ameandika hapa. Jambo la kwanza ameandika, tulifika mkoa wa Manyara asubuhi sana majira ya saa 10 kwa lengo la kuwatembelea wahanga wa mafuriko waliopoteza ndugu waliopo hospitali na waliopo makambini. Aidha, tulikusudia kujionea wenyewe uharibifu wa mali na miundombinu ili nasi tuone njia bora ya kusaidiana na wadau wengine ikiwemo serikali pamoja kukabiliana na janga hili. Lakini jambo la pili, mapokezi yetu ya masaa 6 ya kwanza kutoka kwenye vyombo vya ulinzi na usalama na baadhi ya watendaji wa serikali yalikuwa ya kukwaza, kubagua, kudhalilisha na kutukatisha tamaa, ikiwemo kutuzuia kuwaona majeruhi wanaoendelea na matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Manyara iliyopo mjini Babati. Kisingizio kilichotumika ni kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania naye ana ziara kama yetu, hivyo alipo yeye hatupaswi kuwepo. Hilo ni jambo la pili pia la Freeman Mbowe ambayo aliona pale wakati wa ziara yake ya kutembelea wale wagonjwa ambao wamepata majeruhi ya mafuriko pale Hanang. Lakini jambo la tatu akasema, kufuatia udhalilishaji huu uliofuatiliwa na nia yetu ya awali ya kusisitiza ziara, viongozi kadhaa waandamizi wa serikali na vyombo vya ulinzi na usalama wametusihi tusikatishe ziara na kwamba maelekezo yote ya zuio yameondolewa. Hilo lilikuwa ni jambo la tatu. Lakini jambo la nne na la mwisho, tumetafakari na viongozi wenzangu, hekima imetuelekeza wahanga wa tukio la mafuriko ya Hanang wanahitaji faraja ya kila mmoja. Nia yetu njema na utu wetu na haipaswi kuzuiliwa na yeyote. Tumekubali kuendelea na ziara kama ilivyopaswa awali, japo sasa tunaanza saa 10 jioni, tunawajuza tutaendelea. Hayo ni maneno ambayo alikuwa ameandika Freeman Mbowe kupitia mtandao wake wa Twitter ama wa X, ambao hajapendezwa na kile ambacho kimefanyika pale Hanang, ambapo yeye na jopo zima la Chadema walikuwa wamefika pale kuweza kuangalia wale waathirika wa mafuriko pale mjini Katesh. Mimi naitwa Ezekia Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.